Napenda madem, mi napenda madem bwana, napenda madem, napenda madem, napenda madem, mi napenda madem bwana, napenda madem, napenda madem, napenda madem, mi napenda madem bwana, napenda madem, napenda madem, napenda madem. Kuna mmoja nilimfata kaniletea madoido, nikampa nachotaka, nkambulia kutachi nido. Siku iliyofata ye mwenyewe akaja geto, cha moto likipata shughuli.
Za saizi bwana.
Ah, karibu tu Mgoshi, vipi?
Salama tu, kwema.
Hapa si kwema sana. Hapo bwana kuna matatizo.
Hebu ngoja kwanza, vipi kwanza? Huyu bwana mkubwa kwanza nimemkuta.
Habari za hapa bwana sio nzuri sana.
Kwa nini?
Ah, bwana kwa kweli Mgoshi, hapa kuna matatizo. Tena matatizo makubwa.
Matatizo gani?
Huyu bwana mkubwa bwana amefariki. Ndio maana nakwambia habari za hapa sio nzuri sana.
Lakini mimi ninachoona kwamba hakuna wasiwasi. Sawa? Kama Chama akitoka ataingia hata Shabalala, sawa, au Mzamiru Yasini pale katikati.
Sijakuelewa.
Namaanisha hivi kwamba yeye ndio hayupo, amekufa, na natumaini wewe hilo jambo unaweza kulifanya. Maana ilimradi wewe unakamata hivyo vifaa, natumaini wewe unaweza. Na mimi nimekuja na shida moja, nilikuwa na tatizo moja kubwa sana. Kwa hiyo ilimradi nimekukuta wewe, najua na wewe naye utaplay.
Ah, si kweli Mgoshi. Ngoja nikwambie kitu. Usione kila mtu anaishi Tanga ndio ukajua mganga. Wengine ni watu tu wa kawaida. Sawa?
Kwa maana wewe hauwezi kutibu mtu.
Mimi sijui chochote kuhusu hicho. Kwa hiyo Mgoshi, wewe kama vipi, wewe nenda sehemu nyingine tu.
Pacome.
Mgoshi. Mgoshi. Mgoshi.
Pacome.
Vipi? Eh?
Kwa nini tunaoneana eh? Kwa nini ananifanyia hivi mtoto wa mwanamke mwenzie eh? Yeye kabla akufa, kwani asingenitumia message? Kama anaona leo anakufa, kwani asingenitumia message? Angeniambia Mauno, njoo, njoo nikurudishie Pacome wako ili mimi nife. Mimi nilichukua mke wa mtu. Baada ya kuchukua mke wa mtu nilikuwa natafutwa. Katika kutafutwa mimi nikaja kwa huyu bwana nikamwambia mtoe Pacome, mweke pembeni, mweke reserve. Sawa? Akishakaa reserve, mimi nikishashinda ile kesi nikija Pacome mrudishe. Sasa mimi nashangaa, amekufaje? Amekufaje mganga?
Basi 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 basi.
Amekufaje? Nauliza, amekufaje?
Basi basi.
Amekufaje mganga?
Mgoshi. Mgoshi.
Nauliza, amekufaje?
Mgoshi. Em nifikirie basi Mgoshi.
Ah, Pacome!
Mgoshi.
Pacome mimi jamani.
Basi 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 basi.
Nalia mimi.
Sasa nisikilize basi Mgoshi. Mgoshi.
Pacome, Pacome.
Hebu inuka basi.
Jamani.
Ngoja tuondoke wote.
Anaondoka nenda wapi? Ndio tunaenda kumrudisha Pacome huko.
Twende huko tukatafute mtu mwingine anaweza akakusaidia.
Hapana, kama yeye yule pale hayupo, wewe mwenyewe umeshinda, japo unashika nguo za mganga, lakini no. We kazi yako uwanjani ni kuokota mipira tu, mipira tu, huwezi. Pacome. Pacome, where are you? Pacome, wela, wela, where are you? Pacome, Pacome.
Kumbe ile mke
Pacome, Pacome, wela, where are you?
Huko umezingua Mauno huko.
Pacome, wela, wela, where are you? Pacome, wela, wela, where are you? Pacome, wela, wela, where are you?
nimetoka mbali kukufata wewe bwana, nina kesi kubwa imeniandama, fanya kila hali kwa yoyote gharama, itawa kubwa wanisaidie mwana.
Pacome, wela, wela, where are you?
Kaka.
Pacome!
Pacome tena? Vipi tena brother? Mbona Pacome unacheza wachezaji wa Yanga kwa mimi nimekuita wewe brother.
Ndugu yangu Asha, Yaani hivi yani unajua Pacome ameondoka, Pacome ametoka.
Subiri kwanza.
Unamjua kuku kishingo?
Wewe
Subiri kwanza. Huyu inaweza kawa Pacome amemtapeli au amemkopesha hela hakumlipa, na ndio maana
Wewe aweza katapeliwa na Pacome. Pacome mchezaji mkubwa atoke vile Coast kwa Yanga la.
uwezi ukajua, uwezi ukajua mtu mkubwa huyu.
Sio kwamba huwezi kujua.
Unamjua kuku kishingo?
Namjua yule hapa nywele ana kafanyaje?
Sasa ndio hivyo emte.
Emte nini mbona unanichanganya?
Yaani kama unaujua ule ukuta ule afu ukawekwa cement ule chopping, ile chopping si ya kuranda kile kibaraza, yani kibaraza kabisa, kibaraza, yani imekuwa kibaraza kabisa yani.
White cement wanaita. Sasa unanivuruga unapoongea hivyo. Sijakuelewa, unanichanganya.
Yaani nakwambiaje, Pacome hayupo, sidhani kama Yanga watashinda tena.
Ah, we tafadhali we. Yanga jana alikuwa uko uwanjani na umemuona kabisa katika lineup yake na alikuwepo pale, alikuwa anacheza namba 10. Nenda akatoa assist Mzize na Aziz Ki ameshinda.
Pacome hayupo.
Sema unatuchanganya.
Unajua nikwambia kitu? Mke wangu nisikilize. Unamuona huyu? Pacome kafanya nini? Hebu tuweke wazi.
Pacome
Sikiliza, usitake kutuchanganya.
Pacome
Kaondoka hapa kati Yanga yupo hapo Pacome, usitake kutuvuruga akili.
Nimekwambia Pacome hayupo.
Pacome kafanyaje?
Pacome hayupo.
Yupo Pacome.
Hayupo hapo.
Yupo Pacome.
Toka.
Yupo Yanga.
Toka hayupo.
Pacome yupo.
Hayupo Pacome.
Yupo Pacome.
Wewe unabishana na mimi?
Wewe hujamuona pale na miblichi yake?
Hayupo. Hayupo Pacome.
Kaenda wapi?
Mke wangu jana tunaangalia mpira Pacome hujamuona yule mwenye mablichi? Sasa unasemaje Pacome hayupo?
Alikuwepo, sasa leo kaenda wapi?
Yaani mimi Pacome hayupo. Pacome mimi hapo maisha yangu, mimi maisha yangu. Pacome.
Yaani nakwambiaje huyo Pacome unayomzungumzia yule sio Pacome, huyo atakuwa Pakomwe.
Pacome.
Sikuelewi. Mke wangu mbona unacheka? Na wewe umemuelewa huyo Pacome?
Sijamuelewa chochote kile.
Ah, pote lea pote.
Na analia tu.
Akili zishaanza kudata, tuondoke. Pacome, Pacome.
Pacome wera wera you, Pacome wera wera you.
Yote umeataka hizo, yote umeataka hizo. Mimi nitaishi, mimi nitafanyaje mimi jamani?
Kwani mimi nimetaka nini?
Wewe ndio uliosababisha. Wewe kwa nini umefanya hivyo? Kwa nini? Eh?
Kwanza subiri. Mbona siku ile pale kwenye kikao pale Pacome hajaonekana?
Pacome hajaonekana. Mimi baada ya mumeo kunitafuta, mimi nikaenda kwa mganga. Kwa mimi nilienda kwa mganga, mganga baada ya kwenda nikamwambia mweke pembeni nani Pacome. Nikirudi mrudishe Pacome. Sasa mimi ndio hivyo, sasa mimi ndio hivyo, mimi nitafanyaje?
Ndio hivyo nini sasa mbona unalia?
Nalia si Pacome hajarudi.
Kafanyaje Pacome?
Maana nilipoenda pale mganga amekufa. Sasa mimi Pacome atarudije? Jamani.
Kwanza wewe ni mzembe wako mwenyewe. Kama singakutwa hapa ikaa kesi nyingine. Pacome.
Mama yangu jamani, mimi nishavunja sheria. Biblia imesema usitamani mwanamke asiyekuwa kwako, mimi nimetamani. Biblia imesema usizini, mimi nimezini. Na Biblia imesema alaaniwe yule anayemtegemea mwanadamu kumfanya kuwa kinga yake. Mimi nimemfanya mwanadamu kuwa kinga yangu, mganga jamani.
Pitia magumu, juta kuzaliwa, nimejidhulumu.
Mimi nafanyaje jamani? Pacome jamani, Pacome mimi na Pacome picha kuja, picha kuja jamani, Pacome.
Pacome wera wera you,
Mimi nafanyaje? Naenda kwa nani? Sasa hapa mimi nimekuwa Zuchu, nimekuwa Jomolokole, nimekuwa Dudubaya au nimekuwa Miza na hivi kikulaji jamani, Pacome.
wera wera you, Pacome wera wera you,
Pacome jamani.
Pacome wera wera you. Kitu kizuri ambacho Mungu ametuumbia, tukipendana baraka Mola natushushia. Oh. Ila ndo kitu kibaya ambacho mimi nakichukia. Oh.
Mwanangu.
Kwa zile shida mashaka tabu nilizopitia. Hivyo yani.
Da mwanangu. Mwanangu, iko kinu. Sio mchezo.
Nakubali.
Mwanangu, levo zako sio hizi. Sio hizi mwanangu.
Au sio bwana?
Levo zako za juu kule mwanangu.
Ndio. Da.
Kinanda mwanangu, logoma ukiachia.
Oya.
Tagi ubavu mimi ndo chawa namba 1.
Ana ndo maana ndio hata vitabu vya dini vilivyosema wanadamu tuishi kwa akili. Wanadamu si watu wabaya. Mwanadamu anaweza akakutosa hata kwenye tundu la moto. Anaweza akakupata sumu ukafa. Mwanadamu anaweza akakuloga. Mwanadamu anaweza akakwambia kitu kibaya, kumbe ni kizuri, kizuri kikawa kibaya. Umepata faida gani kwenye maisha?
Vipi Mauno?
Ulichokitaka si umekipata? Eh? Ulichokitaka si umepata? Si umeenjoy kwenye moyo wako?
Nini?
Haya.
Wewe shughulika nao, mimi nipate tabu.
Nini? Kuwa wazi tuelewe.
Oya, kwani mjomba ametokea hapa?
Oya, oya, oya Mauno, unajua nimeshika mali hapa hii.
Oya, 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 mjomba vipi? Mjomba vipi?
Bwana,
Utanivunjia mali yangu afu ujue dogo lile hapa sina lingine.
we mtu wa kunichuza mimi, we mtu wa kuniongopea mimi.
Sasa mimi nimekuongopea nini?
Msagula. Yaani wewe mimi wakunifanyia hivi rafiki yako. Wewe wakunichuza mimi.
Nini, weka wazi tuelewe.
Na, jamani. Unasikia bro, eh? Unasikia? Mimi nilikuwa nimempa mke wa mtu mimba. Baada ya kumpa mimba mke wa mtu, nikamfuata bwana huyu kwa sababu ule mume wake ule mwanaume alikuwa ananitafuta mimi anipeleke jela. Mi jela naogopa, maana kule kuna watu wanavifua, kuna watu mabaunsa. Sawa, wanaweza wakadai vitu ambavyo vya kwako umeumbwa navyo, unaona? Wakataka wale, mimi sitaki sasa. Unaona? Mimi ndo nikamfuata rafiki yangu kumwambia, akanambia niende kwa Ali Adamu. Kunipeleka kwa Ali Adamu, Ali Adamu akanipeleka kwa mganga. Aliponipeleka kwa mganga, nilipofika nikamwambia mganga, basi fanya hivi na hivi, Pacome atoke. Akishatoka Pacome, baada ya kesi kuisha, ikishaisha kesi, basi mi Pacome mrudishe.
Sasa oya, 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 oya. Ah, sawa, Pacome katoka nini?
Angalia mjomba. Hebu tulia basi.
Unajua mimi nimeshika simu hii hapa.
Sisi hapa wote wanaume. Elezea vizuri mradi tupeane ushauri.
Eh.
Naona sasa mi baada ya kuenda kule kwa mwenyekiti, baada ya kurudi kule kwa mganga, baada ya kufika kwa mganga, ule mganga
Ndio.
Oya, oya, unajua nimeshika simu bwana.
Oya.
Oya, oya.
Oya, taudako yangu oya.
Hebu ongea tukuelewe.
Huyu mbona ana fujo? Sasa shida na kusaidia kwa hali hiyo.
naona sasa mi baada ya kurudi kule vile mganga, nikamwambia mganga, mimi nisharudi.
Ndio.
Kufika pale mganga kumbe
Tapeli, tapeli. Hawa waganga watapeli hawa.
mganga amekufa, Pacome hajarudi. Mi Pacome atarudi wapi? Pacome jamani.
Oya, oya. Oya Msagula. Sawa.
Pacome jamani, mimi najuta, bora ninge
Mwanangu tunafanyaje?
Wewe mwanangu huo mtaa huo. Mimi siwezi kumalizana kwa mjomba wewe.
mimi nafanyeje sasa? Mungu naomba nisamehe, Mungu naomba nisamehe, maana uliniumba kuwa mwanaume.
Oya, sasa sikiliza mimi nikwambie. Hapa wewe ushakosea, mimi nishakosea. Hii ndio itakuwa fundisho kwetu kuja kuwategemea binadamu wenzetu. Tuliomwamini Mungu kamchukua. Waislamu wanasema inna lillahi inna ilaihi rajiun. Kinachotakiwa kufanya, tuangalie upande wa pili kwenye maombi. Hakuna tena njia nyingine, ila pole kwa aliyokukuta.
Jamani. Na kweli, maana kwenye kitabu kimeandikwa usitamani mali ya mtu mwingine. Mungu amekataa nani waganga. Unaona eh? Sasa mimi hapa tayari mimi nimemkosea Mungu wangu, Mungu wangu nimemkosea, Mungu anisamehe. Ikiwezekana hata nikilala tu, yaani Pacome arudi, Pacome arudi ili nitimie kwenye wanaume. Mimi nitaenda kama nina shida naenda namtafuta ustazi. Kama ustazi hayupo naenda kwa mtumishi tu. Maisha yangu ndio yako hivyo. Bora niwe mtumishi tu, maana tayari Pacome hayupo. Naenda bora nianze.
Acha kajiandae, acha na mimi nikajiandae, tujue tutaenda vipi.
Haya.
Ah.
Pacome wera wera you, Pacome wera